Ya, tuko uwanja wa Taifa na tuko na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba. Tunaanza na shabiki wa Simba. Habari yako bwana?
Safi kiongozi.
Shwari kabisa. Vipi mchezo wa leo? Mna uhakika kushinda ama inakuwaje?
Yaani ushindi upo mkubwa sana.
Ehe.
Ushindi upo mkubwa sana.
Ndio. Lakini katika historia inaonyesha wazi kabisa hivi karibuni hamjaweza kumfunga Yanga katika kombe la ligi, unajua.
Ndio.
Sasa unazungumziaje mchezo wa leo?
Mara mwisho nadhani Kigoma tumemfunga Yanga na tukachukua ubingwa.
Ndio. Ile ilikuwa kombe la FA, lakini kwenye ligi mara nyingi nyinyi Simba muda mrefu hamjamfunga Yanga. Unazungumziaje sasa?
Sisi kawaida yetu mara nyingi kinapokuwepo kikombe kimesimama pembeni, huwa Yanga sisi tumwache salama.
Ndio.
Sawa? Sisi lengo letu tumfunge Yanga na kunyanyua kikombe.
Ndio.
Na leo hii brother nakuhakikishia kwa sababu kikombe kiko pale. Wenyewe tunaitaga mwali. Yaani Yanga sisi tunamfunga na tunanyanyua kikombe. Hatufiki kwenye matuta.
Mapema tu kwa hiyo.
Mapema tu.
Lakini msimu uliopita mlikuwa bora na mkacheza kombe la Afrika na mkatolewa na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo angalau mlifika hatua ya robo finali, umeona. Lakini mmeondokewa na wachezaji muhimu sana kama Luis Miquissone pamoja na Chama. Sasa unazungumziaje Simba ya leo ambayo haina Luis Miquissone na haina Chama? Inakutana na Yanga ambayo naye imesajili vile vile, unazungumziaje?
Nataka nikwambie kitu. Mpira ni pesa. Kumbuka Simba walikuwa na watu wengi sana kama marehemu Patrick Mafisango, leo amtangulia mbele za haki. Wakaja watu wakaziba pengo. Kuondoka Miquissone na Chama, sio kuna kwa pengo hamna.
Timu mnayo bado, timu mnayo, lakini ni kwamba sio Simba ile iliyokuwa bora, kwa sababu wakati wa Chama tuliona Simba ikiwa bora zaidi, Chama na Miquissone, lakini wameondoka hawa watu. Umeona? Leo mnakuja kukutana na Yanga. Unazungumziaje sasa Simba ambayo haina Miquissone na Simba ambayo haina Chama?
Sawa sawa. Nadhani Simba muona katika TP Mazembe Simba Day, sawa, TP Mazembe na Simba.
Ya.
Wachezaji wa Simba kama kina Peter Banda, kina Sako. Nadhani wale watu wao wajui. Tuliwaona hapa uwanja wa Taifa mara ya mwisho TP Mazembe na Simba, Simba Day. Lakini kwa sababu sio Tanzania tumesha claim kwamba Chama Miquissone kuna mpira mwingi sana utapigwa pale. Alafu wale wote sisi tutawasahau.
Tunazungumzia kwamba Simba ambayo ilikuwa na Chama, kwa sababu Chama alikuwa ni bora zaidi na Luis Miquissone. Hatujajua wachezaji waliokuja, anaweza kuwa bora zaidi kuliko wale waliopita, lakini tunazungumzia kwamba bado hajaonesha kile kiwango cha wachezaji wale. Leo unakwenda kwenye dabi na mtani wako, unazungumziaje sasa? Hilo ndo tunachotaka kujua hapa.
Ni kweli kikosi ambacho kilichokuwa Miquissone na Chama kilikuwa ni kizuri zaidi. Na hakuna mtu asiyojua katika upande wa Yanga na Simba sio mimi. Na leo ni dabi. Naamini kuna mazuri sana watu watakuwa, yaani washabiki wa Simba watafurahi sana.
Kwa kitu gani kinachofanya wewe unakuwa na uhakika kwamba mnashinda leo? Kitu gani?
Kwa sababu wale wachezaji nawajua A to Z
Wepi wa timu yako wa Yanga?
ya timu yangu ya wa Simba.
Wa Simba? Aha. Okay, sawa.
Kwa hiyo wasio na wasiwasi washabiki wa Simba kuhusu wachezaji wao, wachezaji ni wazuri mno na tutaenjoy.
Ngapi mnashinda ngapi leo?
Sisi tuna shida tatu, ikipungua moja. Lakini goli zipo hizi tatu.
Tatu ikipungua?
Yaani hiyo dhahiri kabisa. Bila kukopesha maneno. Ikipungua moja. Hatufiki kwenye matuta sisi.
Kwa mapema tunachukua ndoo.
Mapema.
Ah, sawa, asante sana. Sasa ni zamu ya shabiki wa Yanga. Sasa hebu tueleze bwana. Yanga inakwenda mchezo wa sita sasa hivi, haijaweza kushinda. Imecheza kombe la Kagame japokuwa haikutegemewa sana kwa sababu si kombe ambalo Yanga ilitolea macho, lakini haikuweza kushinda katika zile mechi. Imecheza mechi ya pia ya kirafiki na ikaweza kufungwa uwanja wa Taifa na Zanaco. Imecheza mechi ya Rivers United katika kombe la Afrika, imeweza kufungwa nje ndani. Sasa leo hii inaenda kukutana na mpinzani wake ambaye ni Simba. Unazungumziaje?
Ndio. Leo tunakutana na mnyama. Naamini leo mnyama tunamchinja. Tumekuja na jeneza, lazima tumuweke ndani ya jeneza. Leo mnyama anakufa uwanjani. Naamini sana. Kwa hiyo mimi nimefungwa ndani na nje, lakini kwa leo sikubali nifungwe tena.
Mnashindaje sasa? Kwa sababu tumeshaona Yanga mnaanza kuwa na kuna changamoto kidogo, mara kocha mnataka kumfukuza, ni vitu kama hivyo, umeona. Sasa tunataka tufahamu nyinyi mnashindaje mechi?
Ni uongo. Kocha tuwezi kumfukuza. Kiliopo tu tumeongeza kocha mwingine msaidizi.
Kwa sababu kocha hata jana tumemsikia mwenyewe akisema kwamba timu bado haina muunganiko, kwa hiyo anaomba pewe miezi mitatu kuhakikisha kutengeneza timu yake salama, safi, kuwa katika muunganiko. Umeona bwana? Sasa tuulize wewe unasema unashinda, lakini kocha wako amesema kwamba yeye apewe muda miezi mitatu mpaka miezi sita kutengeneza kikosi. Unashinda kwa kikosi kipi?
Namuomba kocha wa Yanga atulie, apange kikosi chake.
Yeye yuko vizuri sana. Kwa forward, kwa fundisho anafundisha pale, naamini Yanga tutanyoka, tutakuwa vizuri sana yani.
Yanga msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji ambao waliondoka kwa na imeweza kununua wachezaji wengine. Kwa maana yake wachezaji waliokuwepo hata watakaoanza leo wanaweza siwe wengi sana ambao wamekuwa wamezoeana. Kwa maana yake lazima kutakuwa na wachezaji ambao wengi ambao wapya. Tofauti na Simba ambao Simba ameondoka na wachezaji wawili ambao ndio walikuwa muhimu katika kikosi cha kwanza. Kwa maana yake wao wana gap la wachezaji wawili katika kikosi cha kwanza. Ambacho katika gap la hilo kuna mtu kama Ajibu ambaye naye alikuwepo pale ambaye anaweza akacheza nafasi ya Chama, anaweza akacheza. Kwa maana yake gap la mtu huyu la mtu mmoja. Sasa kwa wewe Yanga unatuambiaje sasa, kwa sababu tayari wachezaji wewe wengi umesajili na wote lazima atacheza au sasa inakuwaje?
Kwa hiyo kwa kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba, kikosi cha Simba nimekishuhudia mwanzo mpaka mwisho. Kikosi cha Simba mbele hawana uwezo wa kuvunja ngome ya Yanga.
Hai.
Amejifanya amepokea hela kuuza Chama na Miquissone, ameharibu timu. Mimi kwenye timu ya Simba nilikuwa naogopa watu wawili, Chama na Miquissone, lakini hao wameondoka. Nina uhakika leo Yanga tuna ushindi sana hapo uwanjani.
Kwa hiyo wewe muogopi Sako?
Na
Umuogopi Duncan Nyoni?
Wewe muogopi Nyoni, uogopi Sako, uogopi?
Hamna kidogo.
Kanuti wa uogopi?
Yaani hamna pale.
Banda naye
Hamna kitu.
Hapa
Mimi niliwaona mchezo wao wote.
Sasa wewe kwa kikosi chako cha Yanga, kuna mchezaji gani ambao una uhakika kwamba leo atafanya mambo mazuri, atakufurahisha?
mwambie wewe umeonea wapi? Umeonea wapi muongo?
Mimi nampa salamu kwanza Shabalala ajipange vizuri.
Ah, wewe umeonea wapi au sako na nani umeonea wapi?
Ana kazi leo. Shabalala ana kazi leo.
Ah, na nini?
Kwa maana yake unashinda leo.
Na nani?
Leo tunashinda.
Uhakika huo.
Na nani?
Goli tatu tunamaliza. Sio goli tatu, goli mbili tunamaliza.
Hai. Sasa umeshindwa kupata goli moja kwa Rivers.
Haya, asante sana bwana, asante sana.
Nashukuru sana.
Haya.
Umeshindwa kupata goli moja kwa Rivers.
Okay, karibu sana bwana. Wewe mshabiki wa timu gani hapa?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club.
Una uhakika utashinda leo?
Mnyama. Yaani sijawahi kufungwa na utopolo kwa yaani wanabahatisha magoli yako ya kubahatisha.
Lakini ukiangalia katika mfululizo unakumbuka mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga kwenye ligi lini?
Mara mwisho kumfunga Simba.
Yani Simba kumfunga Yanga kwenye ligi unakumbuka mara mwisho lini? Tuachana hii ambayo amefunga Kigoma.
Msimu uliopita.
Msimu mwaka jana.
Kwa 2019 2020.
Tuachana na Kigoma, tuachana na Kigoma. Lini umemfunga Yanga?
17 18.
Vyovyote vile, lakini tukitoa ile mechi ya Kigoma ambayo ulichukua kikombe mbele yake.
Yanga tujamfunga msimu huu.
2018.
Sasa 2018 2021 maana yake tayari inaonyesha kwamba wewe Yanga umwezi sasa.
Hamna. Anabahatisha. Yaani yale magoli ya Ndondokela yale unajua kama kunguru kumnyea binadamu wanasema sio shabaha.
Kivipi anashinda yeye?
Kwanza Yanga na maajabu.
Natokea tu.
Sasa wewe kutoka 2018 hujamfunga, umemfunga tu juzi hapa ambapo mechi Kigoma kule umechukua kombe.
Badilika wewe. Yaani acheze kote. Simba sio kwenye vikombe muhimu kama hivi wewe.
Umeona bana? Sasa leo hii alafu wakati huo unamfunga ulikuwa na wachezaji wazuri kama Luis Miquissone, Chama. Au sio bana? Leo hii wewe hauna hao watu. Unasemaje sana Yanga akasajili?
Yanga kasajili, lakini kusajili kwake Yanga wamekurupuka kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu gani? Sisi tumetoa wachezaji wawili kama ulivyosema. Wachezaji hao ambayo Nixon pamoja na Chama hatujawahi kubahatisha.
Wawili.
Si kikosi kiko vizuri kwa sababu hatujakivuruga. Wao wamesajili wachezaji karibia wote.
Lakini watu hawezi kucheza wote.
Ehe, sawa.
Lazima wacheze wote, wachezaji saba, wachezaji saba mcheze.
Kama hata hawachezi wote, lakini kwanza hao walokuja dabi hawaijui vizuri.
Wewe sasa pale nyuma kuna Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna
Sasa wewe waogopi kina Mkoko, uogopi kina
Mkoko huyo?
Mwamnyeto.
Mkoko mimi namuogopa ni kwanza acheze.
Watatu ndio nyumbani wako.
Ana kadi nyekundu mzee wa kupiga vipepsi.
Faisali.
Mimi siogopi hilo.
Na Makambo je, muogopi naye?
Wa kawaida sana. Yaani katoka hapa hapa, akarudi tena hapa hapa.
Ilo Galasa. Galasa.
Ndio mfungaji wao yule sasa.
Ndio mfungaji wao, lakini kwa sisi baba, wewe
Wewe bwana wewe. Mchezaji yule kaondoka karudi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo mna uhakika nyinyi mnashinda Simba?
umjui Mugalu wewe? Kama sio 4 ni 3.
Yaani huku
Sasa unataka utuambie unashinda vipi?
Kwa sababu mimi ninakwambia hivi nashinda kwa sababu gani?
Hebu tueleze vizuri.
Kwanza sisi tuna wachezaji wazuri.
Kama
Kama unavyoona Osman Sakho. Hawa sio mimi, hao wanasema hawa Osman Sakho, Duncan Nyoni.
Danka Nyoni.
Yaani unajua hao wachezaji hao ni hatari.
Kuna Peter Banda.
Umeona? Kina Kanuti wote hao.
Peter Banda mtoto
Lakini
Peter Banda.
damu changa.
bado wachezaji wale hata kama ni unaweza kusema ni wazuri sawa, tunaweza tukakubaliana, lakini si watu wamecheza mechi nyingi na kuweza kuzoeana.
Kuna Kanuti. Yaani ukimkamata Kanuti unachukua Mkoko, unachukua Kibanga, unachukua Mashabani.
Hii blaza. Yaani kama unavyoona Ronaldo katoka huko kajamani kashinda golizi.
Mchezaji mmoja Kanuti peke yake anaweka hapa.
Mbili.
Ushanielewa? Kwamba ule udambu udambu bado upo.
Makambo. Makambo shati ile ishakuwa shati.
Yaani sisi Ndo ukisikia masapta sapta biliani kuku maziwa.
Makamu kisha kwa shati tayari, yani alifariki.
Sisi wana Simba Sports Club.
Sasa leo Hebu tuambie sasa mchezaji gani wa Simba atakuwa tishio kwa Yanga leo?
wanatujua sisi. Kibu Dennis. Yaani hao wachezaji na kutajia.
Wawili hao.
Kibu Dennis.
Sakho na Kibu Dennis. Kwa lazima Yanga afungwe na
Na huyo Bwalya sio masiala. Bwalya sio masiala.
Sasa kwa sababu alifunga goli kule
Sio kufunga goli tu, anajua. Wana Yanga wenyewe wanajua. Yuko wapi mwana Yanga? Aje hapa. Kwamba Bwalya hawamjui. Yuko wapi? Wamekimbia wote.
Wanajua. Msimu unaokuja hatupo naye.
Sasa sisi wao tunawapa kombe lao la Mapinduzi.
Hatupo naye. Kuna miamba imekuja
Ndio kombe lao.
Lakini wao wanasema atashinda mechi ya leo mapema, anampiga mtu tano.
Misimu yote alionifunga kachukua kombe.
Kasema yeye anampiga mtu tano leo.
Anapiga tano kachukua kombe.
Eh?
Yaani
Yeye haijalishi kachukua kombe kafanya, yeye anachotaka ni kukufunga tu.
Sasa yeye anafurahi kunifunga, mimi nachukua.
Yeye kazi yake ni kukufunga wewe tu. Basi ndio alivyosema.
Sasa nikukumbushe kitu. Juzi wanachekelea basi. Tumenunua Scania sisi tuna mabasi haya manne sijui sasa. Jana tumeongeza mabasi mengine.
Wanasema ni mkataba wa muda mrefu alafu una pesa ndogo. Milioni 800 kwa timu kama Simba.
Milioni 800?
Kwa
Na zile basi
Na zile basi.
Pamoja na hayo unaweza kufanya hata bilioni 1.5, lakini pesa ndogo ambao wao wanapata bilioni 20 tu kwa Azam.
Kwa nani?
Kwa ajili ya haki za matangazo.
Kwa haki ya matangazo.
Ile hasara ile.
Bilioni 20?
Unajua bwana, hivi vitu bwana viache kama vile.
Ile inapanda na kushuka.
Bilioni 20.
Umeona? Katika hiyo bilioni 20 apeko mara moja.
Azam umeona wajinga.
Apeko mara moja kwamba bilioni 20 chukueni hiyo. Si mzigo tunao pale Mo kaweka. Bilioni ngapi?
Wewe unaongojea mzigo.
Doni yule boss.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo manake nyinyi mashabiki wa Yanga mna uhakika leo mnashinda mechi.
Mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba mna uhakika wa kushinda mechi.
Tengua kauli kwanza, tengua kauli.
Nimetengua kauli yangu. Kwa mashabiki wa Simba mna uhakika wa kushinda.
Malizia Simba.
Simba Sports Club. Mna uhakika wa kushinda leo. Goli ngapi?
Another level.
Nani anaweza kufunga goli leo? Au yoyote?
Paka Manula.
Simba haina mfungaji bwana.
Leo paka Manula anafunga goli.
Simba haina mfungaji.
Wewe Manula leo anafunga goli.
Yaani Simba unafungwa na mtu yoyote. Ukijichanganya tu hata Onyango anakufunga.
Manula anafunga goli.
Mzee wa vichwa anapigia huku.
Wanasema mzee sana nani?
Babu, babu. Wazee wana hekima babu.
Nani Varane wa Kongo wale hujamuona babu?
Haya, asanteni sana bana.